Ile siku inaisha, naondoka na ile inaisha.
Amen.
Na ninamwambia Mungu nikirudi tena nisirudi na hiyo hiyo, nirudi na zingine.
Yes.
Tena nikirudi tena wanaona Monday, Tuesday, Friday. Ikifika siku naondoka, naondoka na ya mwisho. Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine hata kama una pesa, ongeanga sauti ya pesa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi kuna wakati nilienda kanisa kule bara, wamefanya mchango, wamepata shilingi 10,000 na walikuwa wanahitaji shilingi 100,000. Na nilikuwa only na shilingi 1,000. Nikawaambia sikiza, hii pesa mmetoa inamwangusha Mungu. Ikiwa Mungu anafanana hivi tutoe hiyo. Lakini kama hafanani hivi tutoe pesa. Na kama una mbuzi, una kuku, unapata mzinga, inua mkono. Hiyo pata mzinga tupeleke soko. Tulipata shilingi 115,000. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa na confidence ya pesa utapata pesa.
Amen.
Lakini kama hata wewe mwenyewe unatoka unaenda kutafuta kazi, lakini una confidence. Saa zingine mtu akienda kwanza kama kwa bank unataka overdraft, unasikia hapo wanakuuliza, "Wewe tunaweza kupa kama ngapi hivi?" Alafu tena wanaanza kuuliza, "Mnaweza nipa kama?" Sasa umeulizwa swali na wewe tena ukishauliza hivyo wanajuanga huyo atalipa. Unasikia, tutakupa elfu ngapi? Wewe waambie nipatie 50. Unasikia, lakini 59 ni nyingi mchungaji, wacha tufanyie hivi. Yaani unaitisha 50 lakini unahitaji 50. Una raise faith ya juu. Bwana asifiwe sana. Ukitembea hata kama umevaa mtumba, ipike pasi, lakini unatembea ndani confidence ndani ya mtumba. Mpaka mtu akiona kwa mtumba anajui si mtumba, anajua ni nguo ya kioo.
Yes.
Lakini unampa shetani nafasi ya kujua alimalizika huyu akaishiwa. Haleluya.
Amen.
Vaa kofia kifuani, weka tiria ya haki kiunoni, mshipi, longi, suruali isianguke tena.
Ya ukoo.
Hakikisha mshipi umeshika mpaka ile ya ndani ile umekamata zote. Chini ya miguu inasema miguu ya nini? Miguu ya peace. Yaani ukienda mahali usiaje watu wakipigana, acha amani. Sio uende mahali ukitoka ni fujo, ni vita. Alafu inasema kwa mkono huu upanga ambalo ni neno la Mungu, na ngao iwe nini? Imani. Where is your faith as a Christian? Imani yako iko wapi? Inua imani. Hata kama vitu kienda mahali haviwezekani, unawaambianga hili kwa Mungu wangu najua inawezekana. Can you imagine Daudi alikuwa na miaka mingapi? Daudi alikuwa na miaka mingapi akikutana na Goliath? How many years? It was like 17 years. 15 to 17 years. Na anakutana na mwanaume wa miaka mingapi? Around 45, 40, 50. Lakini anamwambia mfalme nini? Ninajua na nina uhakika Mungu aliye ndani yangu atamwangusha Mfilisti. Can you imagine? Usisemange mimi nita aliye hata biashara ukifika tu asubuhi na uanze kuinenea, wewe iambie tu, wewe biashara, Mungu aliye ndani yangu afanyange aibu. Hapa hakuna aibu. Hata kama unajiona ufai, mteja akipita uone wewe unafaa. Umeipatia hicho kifaa roho ya nini? Roho ya kwenda. Mteja akija unakuta anashika hiyo mbovu, anaikeuza, haoni ubovu, anakeuza. Kwanza anasema nataka hii, unataka hii, kama hii ama hii, anataka hii, basi ulinenea. Bwana asifiwe sana. Mwanao ni mjinga shuleni, wachanga kumuita mjinga, mpumbavu huyu kweli. Mtabiria tu mwambie mwanangu, mimi naona tamu hii wewe ndio namba.
Kwanza amepata confidence kutoka kwa mama, kutoka kwa baba. Akifika shuleni anatia bidii akijua mama alisema. Na unamwambia mwanangu ukipita vile niliona. Kwanza mwingine alikuwa anamwambia mtoto wake, mwanangu niliota umepita. Niliota. Hii niliota kabisa. Na nikakununulia baiskeli nzuri. Fanya bidii mama. Mtoto anatoka kutoka second last anakuja number 5. Can you imagine? Faith. Kile unachopatia wenzako ndio kinafanya kazi. Ukiwapatia roho ya disappointment, wanakaanga na disappointment. Bwana asifiwe sana. So in your prayer, make sure ya kwamba tutakapofika wakati wa kuomba, anza kutil. Cha kwanza, samehe waliokukosea. Usipepange mtu. Kwanza ukikutana na yeye kwa tuka, mnunulie soda baridi ya kunywa. Najua itakuuma, lakini ndiye anamaanisha inafanya nini? Inatoka. Bwana asifiwe sana. Samehe ya kwanza. Ya pili, mwambie Mungu, hata kama nilikuwa sitoi fungu la 10, lakini sasa kuanzia leo shetani hataniweza. Yaani shetani amekufunga fungu la 10 utoi mpaka hata nyumba huwezi jenga nyumba nzuri. Mpaka ukipita karibu kwenu unaonyeshanga nyumba iko karibu ya jirani ya kwamba unaona hiyo nyumba hiyo hiyo. Lakini siku moja ule mtu unamuonyesha atakuja kufika kwenu. Kuna watu unajua ni wajanja, anaenda kwa nyumba ya jirani anafanya hivi. Akiingia mjini anaambia watu nimeweka chuma bwana, nimeweka chuma. Chuma.
Nifanye kazi.
Lakini Mungu atasababisha tu siku moja msikie kuna kasafari kako huko kwenu kama ni Taita. Alafu unajistukia unamwambia tupitie wapi? Mkifika yeye hata angalia jenye umeenda kuchukua. Cha kwanza nyumba ya chuma. Naomba Mungu akuondolee aibu na akupatie kitu cha halali.
Amen.
Vile Shadrach, Meshach na Abednego waliposimama na maombi, hata walipowekwa katika tanuru walijua hatuendi peke yetu, maana yule tunamuombanga kila wakati yuko ndani yetu, na tukifika kwa moto yuko ndani ya moto.
Yes. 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 Yes.
Na mfalme alimuona mara ya kwanza yule wanamwabudu kila mara, akauliza tuliweka watatu, wanne ametoka wapi?
Yes. Yes.
Wakasema hatujui. Akasema tokeni nje.
Yes.
Wakitoka wanne hakuonekana tena. Kumbe ni Bwana wa mabwana.
Amen.
Ukitoka hapa usiku wa leo ukielekea nyumbani, usiende peke yako.
Yes.
Ulikuja peke yako, nenda mkiwa wawili.
Yes.
Mlikuja wawili, nenda mkiwa watatu.
Yes.
Mlikuja watatu, nenda mkiwa wanne.
Yes.
Ninasema Roho wa Bwana aende pamoja nanyi.
Yes. Amen.
Msimamo wa Danieli ikafanya akatupwa katika tundu la nini?
Simba.
Lakini hata simba ilishindwa kumrarua, maana amembeba simba wa Yuda.
Yes. Yes.
Unajua unatumiwa simba na imebeba simba
Wa Yuda.
Kuna vitu watu wanaweza tumana kwako wakasema vitendeke, lakini baadaye vinatendeka kwao.
Yes.
Baadaye unasikia unaanza kuitwa kijijini, we ni mcha.
Mchawi.
Usifikirie ulichawi mtu, walisukuma vita kwako na vikakeuka vikafanya nini? Usiku wa leo kama kuna mtu alituma chochote kwako, ninakirekesha vile kilivyokuja.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ninakirekesha vile kilifanya nini? Vile kilipokuja kirudi hivyo hivyo. Na kwa maombi utakayosimama nayo.
Yes.
Maandiko inanifurahisha, inaniambia kuna watu wawili, Paulo na nani? Na Sila. Wakawekwa wapi?
Gerezani.
Mimi najua kuna watu wako gerezani. Lakini hapo kwa gereza sio pa kunung'unikia. Uko kwa gereza na unanung'unika.
Yes.
Hata mimi najua tu mwaka haukunianzia vizuri. Mimi najua tu uko kwa jela.
Unaweza, Mungu wa miungu, Bwana, yeah. Wakisama tu katika huo uwepo, walianza kusikia. Kwanza maandiko yanasema misingi. Misingi ni ile shina iliyoshikilia hiyo jela.
Yes. Yes.
Ninaomba hata wewe leo, usiku wa leo, wakisema inuke tuombe, unaanza na misingi iliyokuweka katika hiyo hali, misingi waliotangazia, misingi walionena, na ikivunjika usitake jua.
Yes. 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 Amen.
Kuna wakati mmoja mchungaji mmoja akaja hapa Mombasa, ana nguvu, ana upako. Nikasema hata mimi leo nataka niende na mimi aniambie yangu. Lakini nilipofika kwa laini, maana ilikuwa ni siku ya wachungaji, aliponiona mimi aliniambia, sikiza, Neema umepepa, siwezi nikakuwekelea mkono. Ile kazi unafanya iko sawa, endelea tu. Unaweza sikia kuchoka, lakini usichoke, usipunguze, naenda.
Amen.
Mimi hakuniwekea, lakini watu waliwekea mikono, wachungaji. Kama ni wewe utasema aje? Sasa mbona hajanigusa? Ndiye ameniambia yote, lakini si watu wote wa kuwekelewa nini?
Mkono.
Na ninakuomba ukienda popote, si kila chochote kimetabiriwa uwekelewe mikono. Oh my God.
Yes.
Lakini lile neno la nabii libebe ndani ya moyo wako, na ukifika nyumbani litamkie nyumba, litamkie biashara.
Yes. Yes. Yes.
Ikianza kufanyika unasema the word of God ilisemekana na hivi ndio imetendeka. Na ninaomba usiku wa leo mwanangu, oh my God, misingi ya hiyo gereza uliyowekwa ndani, haijalishi ni gereza ya joblessness, haijalishi ni gereza ya kukosa amani, haijalishi ni gereza ya kukosa kuomba, haijalishi ni gereza ya kukataliwa, hiyo gereza misingi yake itavunjika na malango yatakuwa wazi, utaondoka ndani.
Yes. Yes. Ah. Yes. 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 Yes.
Waliokuona 2024 wakikuona 2025 waseme tunaota ama ha? Tunaota? Lakini above all, relationship with God. Nini? Usifanye vitu kwa kufurahisha wanadamu na umkosee Mungu. Baba, tunashukuru kwa neno lako.
Yes.
Umekuwa mwaminifu, umekuwa wa ajabu.
Yes.
Umetufundisha kuhusu maombi, umetufundisha kuhusu mitaa tunayoishi, umetufundisha kuvaa silaha na kuwa tayari kwa vita.
Yes. E Bwana. Yes. Yes.
Tunaomba kuanzia leo Bwana, tunategemea nguvu zako, kibali chako, uwepo wako na moto wako.
E Bwana. Bwana.
Popote watapitia watoto wangu hawa, yeyote aliye kwa nyumba hii afanye ujasiri, popote atanyoshea mkono, popote atatamka jambo, misingi ya hiyo gereza, misingi ya hiyo area ivunjike, imwache salama.
Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Yes.
Ninatangaza hata kama alishtakiwa kwa uchawi na kwa uganga, nyungu sipasuke mpaka mashtaka yaishe huko kwa uchawi.
Bwana. Kwa jina la Yesu.
Mfalme, unastahili sifa, unastahili utukufu.
Yes.
Wewe ni mwema, wewe ni kimbilio, ufananishi wala ulinganishi.
Yes. Yes.
Na ni katika jina la Yesu Kristo, mtu aseme amen.
Bwana. Amen.
Mtu aseme